Mheshimiwa Martha Umbulla, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza na mimi niipongeze serikali kwa kusambaza umeme maeneo mengi katika nchi yetu. Lakini najua kipaumbele mojawapo cha serikali ni kulenga zile taasisi zenye kutoa huduma za jamii kama shule, zahanati na kadhalika. Shule ya sekondari ya Bama iliyoko kata ya Nangwa wilayani Hanang', licha ya kuomba kwa muda mrefu, hadi leo juhudi za kuomba huo umeme haujazaa matunda. Ni nini tatizo ambalo linasababisha sekondari hiyo isipate umeme hadi leo?
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake la nyongeza, Mheshimiwa Martha. Kwanza nimpongeze kwa sababu amefuatilia sana kuhusu shule hii. Lakini Mheshimiwa Spika, nieleze tu, shule hii iko karibu sana na umeme, takriban nusu ya kilomita, na tumekuwa tukifuatilia sana halmashauri ile iweze kulipia ili umeme uweze kuingia kwenye shule ya sekondari. Kwa Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana kwa kukumbushia hili, lakini na mimi nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wako na mwenyekiti wa halmashauri alipe gharama za kuunganisha umeme ili shule hiyo ipate umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kwa waheshimiwa wabunge kwa niaba ya wakurugenzi na vitu wa halmashauri zote nchini wahakikishe wanatenga fedha mahususi kwa ajili ya kuingiza umeme kwenye taasisi za umma. Hapa tuna maana mashule, vituo vya afya, zahanati na taasisi nyingine. Imekuwa ni changamoto kubwa sana tunapokwenda maeneo yale, unakuta shule iko karibu na umeme lakini halmashauri haijalipia. Basi nitoe rai hiyo ili wafanye hivyo ziweze kuunganishwa umeme. Na shule ambazo ziko mbali, hata kama kijijini hatujapeleka umeme, sisi tutapeleka umeme mahususi kwa ajili ya hizo shule za sekondari na vituo vya afya.